Watu wa Mungu popote mlipo ulimwenguni nzima, na wasalimu katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo akiwa mwamba na mkombozi wetu. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, anakuja kusema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Watu wa Mungu popote mlipo, somo yetu ya leo tena tutaikuta katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 22 mstari wake wa 18. Nasema tena somo yetu ya leo tutaikuta katika kitabu ya Kutoka 22 mstari wa 18. Kichwa ya neno inasema ombea adui yako. Ombea adui yako. Wapendwa watu wa Mungu, ya kuna mara mtaweza mkasikia sauti, muelewe tu, bali msikie ujumbe. Msifuate sauti bali msikie ujumbe. Wapendwa watu wa Mungu, nakuja tena tuchangie tena neno hii asubuhi ya leo, ile neno inalosemwa makanisani, waimbaji wanaimba ombea adui yako aishi siku nyingi. Ni kweli wapendwa? Kichwa ya somo ya leo inauliza ombea adui yako. Ni sahihi kuombea adui yako? Ni kweli kabisa. Makanisa yanatufundisha ukweli kuombea adui. Unajua kweli huyu ni adui. Unajua huyu mama kweli huyu ni adui kabisa. Unajua huyu baba kweli ni adui wangu. Unajua huyu kijana kweli ni adui wangu. Unajua huyu mzee kweli ni adui yangu. Ana mipango maovu kwa ajili yangu. Anatafuta kuniangamiza. Anatafuta kuniua. Anatafuta kunitesa. Kweli utazidi, utaendelea kumwombea kama vile hawa watu wanajiita Wakristo, wanajiita tu, lakini hawana Kristo ndani mwao. Hawa waimbaji wanasema wanaimba, wanasema tu wanaimba neno la nyimbo za Mungu, lakini wanamwimbia shetani. Wanaimba nyimbo eti ombea adui zako aishi siku nyingi, ili utakapobarikiwa ajionee kwa macho. Hiyo kweli ni sahihi ama ni sawa? Unajua kweli huyu mama, huyu baba, huyu mzee, huyu kijana, huyu dada kweli ni adui yangu, kweli ana mipango mabaya kwa ajili yangu, kweli anatafuta kuniangamiza, kweli kila mara na kila dakika anakuwa anasema mambo mabaya kwa ajili yangu yanikute, anaikaa ananisema kwa mabaya na anaamuru mabaya yanipate na anayasema hadharani. Leo utakoma, leo utaona, hautalala leo, utajuta. Kwa nini tu ulisema na mimi? Ndugu yangu, mtu kama yule kweli, kama vile hii maandiko ya kishetani, hawa waimbaji wa kishetani, hawa watu wa kishetani wanaosema wanamwabudu Mungu na wanamwabudu mizimu, wanaabudu uchawi, ulozi, wanaabudu mauaji, wanaabudu uzinifu, wanaabudu uongo, wanaabudu kutukanana, kutakiana maovu, kumwanga damu zisizokuwa na hatia. Kweli wanaposema ombea adui yako, na wewe kweli kama mtu wa Mungu ndio nasema kweli nikae kwa magoti nimwombea adui yangu. Ndugu zangu wapendwa, popote pale mlipo, sikia neno la Mungu jinsi linavyosema. Ndugu yangu, jua ya kwamba mateso unayoyaishi, taabu unayoyaishi leo, maisha magumu unayoyaishi sio sawa. Kuna roho fulani inasababisha yale yote ya kukuti. Jua katika ulimwengu wa kishetani, ulimwengu wa wachawi, wana mipango maovu kwa ajili yako, wana mipango mabaya kwa ajili yako, wanataka ufirisike, wanataka upate na wagonjwa, wanataka uuawe, wanataka mipango yako iharibike, wanataka watoto wako wasiendelee, wasiwe na akili, Wanataka kuharibu kila chochote kile unachokuwa nacho. Ndugu yangu mpendwa, jua ya kwamba huyu shetani na watu wake hawana huruma ama hawana msamaha, ama kazi wanaoyafanya wana masharti mazito sana. Wakituma kuua ni kuua, wakituma kuharibu ni kuharibu, wakituma kuharibu mipango yako yote ni kuiharibu, kuharibu ndoa yako ni kuiharibu, kuharibu watoto wako ni kuharibu. Jua ya kwamba mambo unayoyapitia sio sawa. Hizo ni nguvu za shetani, ni nguvu za giza zilizotengenezwa katika ulimwengu wa kuzimu, ulimwengu wa wachawi, walozi. Walichukua jina lako mpendwa, walichukua familia yako wakaipeleka kuzimu, wakasema leo hii familia, huyu mtu leo auawe, leo apigwe na magonjwa, leo aingie kwenye ajali, leo asumbuke, ateseke, mipango yote iko nafanya iharibike, pesa yote iko natumikia isikae mikononi mwake, isimfanyie chochote, hatumike kabisa, lakini pesa zisikae mikononi mwake, ama jinsi zitakavyoondoka asijue. Mpendwa ndugu yangu, jua huyu shetani ana mipango mabaya na wewe. Ile andiko, ile neno, hizo nyimbo za kishetani, ombea adui yako aishi siku nyingi, ili atakapofanyikiwa ajionee kwa macho. Ndugu yangu, badili ile mwonekano, badili ile kuona. Kamwe usimwombee adui. Wewe ujue ya kwamba yoyote yule anajitokeza maishani mwako, mabaya yote yale yanayojitokeza, mauaji, kufirisaji, yani maharibikio yote kwenye maisha yako, mambo isiyoendeka, jua kuna mkono wa mwanadamu, kuna mkono wa mchawi, kuna mkono wa mlozi. Huyu shetani huyu ana wale malaika wake wachawi, walozi, zile mapepo zile zinazoitumwa hapa duniani. Ndugu zangu, njoo zile zinazokusumbua, njoo zile zinazokuhangaisha. Utasikia hapa na hapa, wewe tu ule unakuwa unafanya kazi kwenu, unajitolea, unaweza kufanya kazi mbili tatu, lakini auone faida hizo kazi, auone huko na kila siku ni maisha ya kulia, maisha ya kusikitika. Unapata pesa, oh, itokee gari imeharibika, oh, itokee hiki kimeharibika, oh, itokee wewe ndio unakamatwa na mapolisi, oh, itokee kitu fulani kimetokea, oh, kilio kimetokea, oh, magonjwa. Ndugu yangu, na pesa zinaenda hivyo, unatafuta tena, ukishazipata kingine shida inatokea, pesa zinaenda. Wewe unaona ni sawa? Sio sawa ndugu yangu. Kaa kumagoti, kaa kumagoti, funga hizo nguvu za kishetani, hizo nguvu za kichawi, nguvu za kipepo, nguvu za kilozi, yote kataa kabisa mipango yao yote, kazi zao zote, yote waliokuwa wamepanga, wametengeneza kwa ajili ya maisha yako, kukuangamiza hapa duniani, kukutesa, kukusumbua. Kataa kwa jina la Yesu, uwarudishie, iende kuwaua wenyewe, iende kuwatesa wenyewe, iende kuwaharibu kulingana na gisi walivyokuwa wameamua, gisi wewe uumie, uteseke. Ambia Mungu, sikubali hayo magonjwa, hayo mapepo, hiyo nguvu za giza zilikuwa zimetumwa kunitesa, kuniharibu, kunisumbua, kuharibu watoto wangu, kuharibu ndoa yangu, kuharibu mume wangu, kuharibu mke wangu, kuharibu uchumi wetu, kuharibu yote Mungu umetupatia. Mungu wa mbinguni, irudi mahali ilipotoka, iwatese wale wale wachawi, iwatese wale wale walozi katika jina la Yesu. Ndugu yangu, itakuwa hivyo. Kataa mambo mengine sio sawa. Kataa ndugu yangu. Mungu amekupatia uwezo, amekupatia mamlaka ya kukataa nguvu za giza. Alisema tumkemee shetani na atatukimbia katika jina la Yesu. Hakuna jambo ngumu isiyowezekana, wapendwa. Watu wa Mungu, fungukeni macho, Msiangalia wachungaji ama waimbaji wanaongozwa na shetani, wanaongozwa na roho wa wachawi, wanaongozwa na kuzimu, wanaleta manyimbo za kuzimu, munazipokea eti ombea adui yako. Nini wewe? Utaona adui kabisa anakuja kukuua, anakuja kutesa, anakuja kutilia sumu akuue, akuangamize. Ulikuwa na uchumi, anakufirisisha, anakupiga magonjwa, unateseka, anakupiga ulemavu, anakuachia maajali ya kila aina kwenye maisha yako, kwenye watoto wako, kwenye ndoa yako, kwenye mume wako, kwenye mke wako, kwenye familia yako, ndugu yangu. Kisha wewe ikae, watumishi wa Mungu hao wa kishetani wanakwambia tu muombe adui, na adui kwenda na kufanyikisha, kukuharibu, kukutesa. Anaua familia, anaua watoto, chanzo utatokea, anamua mume, anamua mke, anaua baba na mama, watoto wanabaki wenye kuteseka. Ndugu yangu, shetani ajali, yeye kazi yake ni kuharibu, kuharibisha na kuua. Sasa neno la Mungu linatushauri, neno la Mungu linasema usimwache mchawi kuishi, usimwache kuishi yoyote yule anayekutakia mabaya kwenye maisha yako, anayekutupia magonjwa, anayekutupia mikosi, anayekutupia balaa, anayesema neno yote mbaya kwa ajili yako, anayekaa akikusema kwa mabaya, akikutukana kwa mabaya, na hujawahi kumfanyia kosa, na hujawahi kumtukana ama kumwibia chochote. Ndugu yangu, huyo ni mchawi, huyo ni mlozi. Usiwaje mlozi tu ni kuanga. Mlozi wachawi wanatumika kwa kila njia, kwa kila aina. Wanakuja wanatuma magonjwa, wanatuma maksida, wanatuma umaskini, wanatuma familia na familia msielewane, mke na mume mulikuwa salama, munaona tu inaripuka, munaanza kufika kuachana, munaanza mke huku mume huku, watoto wanateseka. Watoto walikuwa wazuri, walikuwa watiifu, mnajiuliza ni kwa nini tu hao watoto tena wanabadilika? Kumbe ni mipango ya shetani. Ndugu yangu, amuka hapo kuliko umelala, mukemee shetani, murudishe mabaya yake yote, uchawi wake wote, kazi zake zote, yote alikuwa amepanga mabaya kwa ajili yako, yote uzito yote alikuwa ametia, ametamka ya kupata ya kutesa, imurudilie yeye na familia yake yote, imutese hivyo hivyo, imuue hivyo hivyo, imusumbue hivyo hivyo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kamwe usimwombe adui yako, kamwe usimwombe adui yako, kamwe usimwombe adui yako. Ana mipango mabaya na wewe. Mipango yake ni kukuua, kukutesa, kukuharibu, kukufirisisha, kukuacha maskini, kukuacha kwenye kulia, kwenye machozi, kukutenganisha wewe na mke wako, wewe na mume wako, wewe na watoto wako. Hiyo ni kazi ya shetani. Yaani usimwache, msiruhusu shetani aendelee kuangamiza. Mumukemee, mumukemee, murudishe yote mabaya yote unaojua ni mabaya, mpendwa. Kama ni magonjwa, unaishi kwa magonjwa. Kama ni shida, kama ni tabu, kama ni umaskini, kama ni kufukuzwa kazi, mateso yote iliyosababishwa na mwanadamu yoyote ule anaongozwa na shetani, imurudilie mahali ilipotoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na hizo nyimbo zote zinazosema ombe adui zako, ndugu yangu, usizisikilize milele. Hizo ni nyimbo za shetani, zimetengenezwa na shetani kwa kazi maalumu ya kukuharibu akili, usipate ufahamu ya kumkemea shetani. Wewe tu kweli pale uko na mombea, yeye iko na kuharibu, iko na kuharibu. Wewe uko pale uko na mombea, iko na tafuta mipango ya kuua. Wewe uko pale uko na mombea, iko na tafuta mipango ya kufilisisha. Wewe uko pale uko na mombea, iko na tafuta ndoa yako iharibike. Wewe pale uko na mombea, iko na tafuta mume wako akufe. Wewe pale uko na mombea, iko na tafuta mke wako akufe. Wewe pale uko na mombea, iko na tafuta watoto wako akufe. Iko na tafuta ufugo wako uharibike, mipango yako yote iharibike. Mpendwa, murudishie hizo nguvu zote, hizo kazi zake zote alikuwa ametengeneza kwenye ulimwengu wake kichawi wa walozi, zimurudilie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mpendwa, usiogope, uwe hodari na moyo wa ushujaa, ukimtegemea huyu Mungu. Mungu wetu anaweza. Shetani ana uwezo, shetani ana nguvu, shetani na majeshi yake hawana uwezo ya kukuua, ya kukutesa, ya kukutumia magonjwa kusumbue. Ni sisi tu Ndio tunakuwa tunajiasa, tunajisahau. Ndugu yangu, acha tu maisha ya dhambi, mutegemee huyu Yesu, mukemee shetani na atakukimbia. Uwe na Yesu ndani mwako, usiwe na Yesu tu wa mifano. Hapana wapendwa wa Kristu, amukeni, tokeni kwenye dhambi, tokeni kwenye kulala usingizi, tokeni kwenye mabaya, tokeni ili mupate kujua jinsi ya kumshinda shetani na kazi zake zote na watu wake wote. Na Mungu akubariki. Soma kitabu hicho cha Kutoka 22:18. Neno la Mungu linasema usimwache mwanamke ama mtu yoyote mchawi kuishi. Yeye umwombee afe, yeye na familia yake. Kwa kweli kutakia mabaya, alikuja kwa mabaya yote anakukujia, akujia kwa wema, anakuja kukuharibisha, kukutesa na kukuangamiza. Sasa mpendwa, amuka, simama kwenye maombi, kwenye zamu yako, mwite Mungu. Mungu haijawahi kushindwa, anaweza. Shetani atakukimbia, bala yote, mikosi yote, pesa ulikuwa ugusake, wewe tu ulikuwa unasema wewe ni bahati gani? Hakuna bahati mubaya, ni nguvu za shetani zinakufunga wewe. Kaa kwa magoti, mukemee shetani, mukemee na atakukimbia. Yale yote mabaya, yale familia yako, ndoa yako ilikuwa imeharibika, utaona Mungu ataitengeneza. Watoto wako Mungu atawarudisha, mali yako Mungu atairudisha, uchumi yako Mungu atairudisha, yote mipango yote ulikuwa umepanga Mungu atairudisha katika jina la Yesu. Ndugu yangu, usimwache shetani kuishi, usimwache mchawi kuishi, mwombee afe, yeye na familia yake yote na kizazi yake yote. Mtu wote mubaya anayekutakia mabaya, anayekusema kwa mabaya, anayekuja kwa mabaya kupata, mwombee afe, akufe, akufe na familia yake yote, akufe. Na Mungu akubariki katika jina la Yesu, amen.